Maisha mambo yote lakini ashikunitafutie kanisa. Njoo mwenyewe natakulia shida ule. Lakini nikafika hapa nikamwona naye anashuka mgari na bya Mungu. Unatuzunguluka lakini unipeleke kwa baba. Unanipeleka mpaka kubeba ma social security. Lakini kunipeleka kwa baba hapana. Mimi nahangaika kanisa, mimi nahangaika. Napata na kanisa yenyewe lakini ile kanisa nilipata shikufurahiwe naye. Nilikuwa naenda tu sasa shida na kile nitafanya lakini siku tafika penye pale miro yangu inapenda. Mimi tasa Mungu upewe sifa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu wangu.
Amen.
Na mimi naomba tu Mungu anisaidie kwenye niko nasali nilombe nitoke msalama bali nipokelea salama na nitoke msalama. Mimi nashukuru Mungu na wakati mimi nafika hapa mimi nashikia na roho yangu inafungulika. Niko mwimbaji wa Safa.
Amen.
Tulikuwa na mama Dorcas hata baliza bota hapa tulikuwa napo Zambi.
Amen.
Lakini mimi nafika mwimbaji wangu bunekala mwaka mzima shimwimbie Mungu. Lakini mimi namshukuru wakati mimi namwimbia Mungu nashikia furaha leo sana na zaidi. Mungu apewe sifa.
Amen.
Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwani yeye ni pamoja nasi asubuhi ya leo. Nani anasantira uwepo wa Mungu? Mungu yuko pamoja nasi, alianza nasi na hivi uwepo wake imeenea mahali hapa. Tunashukuru kwa kiongozi wetu anayetangulia kanisani wa kwanza na kuachilia nguvu za Mungu. Mungu akubariki. Mungu abariki wapiga vindanda leo. Mungu abariki Papa vya Mungu. Nilikuwa nasikia sente iko nalilia kwa masikio yangu kama vile mimi nakaa karibu naye.
Amen. Amen.
Nashukuru kwa hiyo mpiga kitari ya basi.
Best.
Nilikuwa nasikia kama mitumbutumbu inataka kuongolekana.
Amen.
Nashukuru tena John, mlisikia kitari yake namna iko nalia.
Mm-hmm.
Nikasema huyu mtoto huyu atafika mbali.
Kweli.
Amen.
Amen.
Nikasikiliza drum, nikasikia Stefano namna iko napiga mdundo, na yeye peke yake anataka kuruka na mimi nitaka kuruka kwenye niko.
Amen.
Mungu akubariki. Nikaangalia ngambo ya Josephat iko napiga ngoma kwa miaka yake. Nasema huyu mtoto Mungu amuinue.
Amen.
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 Nikiangalia wamama waimbaji namna wako nacheza, wako na shuka na Mungu. Ukishuka Mungu anashuka, ukipanda Mungu anapanda na wewe. Wamama mbarikiwe kabisa. Mubarikiwe tena. Vijana ambao waliimba hapa mbarikiwe. President umetupandisha ku kiwango ya juu ya mwimbo na maabudu. Mungu akubariki. Na wewe ambao ulifika hapa, pepe ya Mungu akubariki. Mungu akubariki. Amen. Amen. Tunaingia katika somo yetu. Chukua Biblia. Somo yetu nasema toka mahali huko piga hatua tena. Toka mahali huko piga hatua tena. Ukiangalia vizuri kiwango ambayo wewe uko inaweza kuwa iko vizuri, lakini nakwambia tena, piga hatua tena, kwani Mungu sio kwa bure alikutosha Afrika. Kila mtu akiangalia maisha yake kwanza, rudia nyuma kidogo, rudia nyuma mahali ulikuwa pale vijijini, rudia pale kambini, maisha yako ilikuwa namna gani?
Chini sana.
Chini sana, kulevu ambaye kila mtu anakudharau. Sasa Mungu yeye mwenyewe anasema huyu ni mwana wangu mpendwa, acha nimfanye nini?
Amen.
Nimpandishe kiwango cha juu, kwani nataka kufanya step apige hatua katika maisha yake.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu akakutosha mahali ulikuwa, akakuleta Marekani. Kwa nini alikuleta hapa? Alikuleta juu yeye peke anapenda upige hatua tena.
Amen.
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 Na hapa kwenye huko usijiache kawaida, piga tena hatua katika maisha yako ya kimwili, katika maisha yako ya kiroho.
Amen.
Pale kwenye huko usibaki pale, panda tena kiwango kidogo.
Nani anaelewa kitu niko naongea?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unaimbaka na unafungua macho, piga tena hatua ukuwe unafunga macho, upande kiwango. Kama watu wako na waomba, wengine wanacheza, wewe unakaa. Piga tena hatua, usimame sawa wengine na ucheze. Amen. Kupiga hatua ile kiwango uko nayo, mimi napenda upige tena hatua. Chukua Biblia yako utusomee Wafalme wa Pili 6 mstari wa kwanza mpaka 7. 2 Rois 6 1 mpaka 7.
Kisha wana wa manabii
Kisha wana wa manabii
wakamwambia Elisha,
wakamwambia Elisha,
angalia basi,
waangalie basi,
mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu.
hii fazi tuko ni padogo kwetu,
Basi twende mpaka Yordani,
twende mpaka Yordani, tunakuomba
twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja,
tutwae huko kila mtu muti mmoja,
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Akajibu, haya, nendeni.
Akajibu, aya, nendeni. Achia kwanza pale, uangalie kutu tunaishia, tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina muda mingi hapa, lakini nataka kukufasiria kidogo neno la Mungu. Tunasikia katika kitabu ya Wafalme wa Pili 6:1 mpaka 7 kwenye alishia pale. Biblia inasema kulikuwa wana wa manabii. Wana wa manabii wakaelezea Elisha. Acha nikwambie, hao wana wa manabii walikuwa, kwa nini waliwaita wana wa manabii? Kwani walikuwa na wababa wa kiroho mingi. Huyu anakuja, wanaenda na desturi ya huyu. Huyu anakuja, wanakamata desturi ya huyu. Ndio kwa maana waliwaita wana wa manabii. Lakini Elisha yeye alikuwa na baba wa kiroho mmoja. Amen.
Amen.
Nataka kukushauria uwe na baba wa kiroho wako, umfocus. Uangalie huyu baba wa kiroho njoo atanibeba kwa kiwango fulani. Atanibeba katika ulimwengu ingine ya kiroho. Tuko wa baba wengi, lakini chagua yule ambaye atakusaidia. Amen. Hao wana wa manabii wakamuuliza baba yao ya kiroho Elisha, hii hifadhi ni padogo, unaweza kuturuhusu tutoke hapa tuende Yordani tujifanyie mahali ingine? Ndio vile nikwambia, mahali ulikuwa kule ilikuwa padogo, ulikuwa unalala mbaya we. Amen.
Amen.
Mungu yeye peke akasema, wache nimfanyizie mtoto wangu vitu ya kumfurahisha. Anakutosha kule vijijini, anakutosha kukambi, anakuleta hapa, anakufanyia mahali pazuri. Ndio maana nakwambia usibakie tena mkiwango ya chini. Mungu anakuleta kwa nchi ambaye dunia mzima inaogopa. Lakini ukikuja kuangalia maisha yako, unaendelea kubakia sawa mtu mwenye mkambi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaendelea kudharau maisha yako na Mungu alishakuweka na wakubwa, lakini wewe hujui. Ndio maana nasema piga tena hatua, uangalie utapanda namna gani. Wakati nilipoingia Marekani, nikaona Pastor Franco yuko napiga hatua. Ananiambia bientôt nitapata house. Nasema utanunua house? Anasema ndio, niko napiga hatua. Na akanunua kabisa. Nikafika ndani nikashangaa. Haleluya.
Amen.
Nikasema pa Mungu anamtia hapa tena, iko na vision ingine.
Acha nikwambie, kwa kupiga hatua inabidi ukuwe na vision.
Mhm.
Uangalie step ambayo niko, nifanye tena nini juu nipige hatua. Amen.
Amen.
Nifanye nini juu niendelee? Hapa kuna watu. Papa bia Mungu, Mungu akubariki.
Amen.
Mimi baba iko najenga etage Goma paka mimi naogopa. Nikusema Mungu alimubeba hapa fazi ambayo iko pana, naye tena anadevelope akili. Etage yenyewe ukimwangalia yeye peke anafika pale, yeye peke iko mfupi. Amen.
Amen.
Nikusema Mungu alimubeba hapa apige tena hatua zaidi. Sasa kwa nini wewe wanakubeba fazi ambayo iko pana na hatua haupigi? Eske unaweza fanya venta hapa huko tu mkanyumba rumu moya? Ile ni maisha ya kimwili kwanza, mimi nakwambia. Semeni amen.
Amen.
Unaweza fanya venta Marekani, hauyapiga hatua ya maisha yako. Pale uanze kujiuliza, il y a un problème ndani yangu. Na ile problème inabidi tujue kama ni nini tukupatie solution. Kwa nini sisi wote walituleta Marekani na tunafanya kazi ku kompani moya, mwingine anajenga etage, mimi sijengi? Hawezi kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufungua macho kiroho na kimwili. Hao wana wa manabii wakasema pahali hapa ni padogo, tupanue tena tuende pengine. Elisha akasema mnaleta wazo mzuri, twende. Biblia inasema walipofika huko karibu na Yordani, wakasema sasa tutaanza hatua namna gani? Hatuna mainstrument. Biblia inasema miti ilikuwa ile fazi, ilibidi wakate miti. Wakasema tutapata vyombo wapi ya kukata miti? Wakasema tu azime hata hapa hivi kwa jirani batupatie shoka, juu hii miti ni kubwa kubwa, tukate miti tupate nafasi. Kama ukutosha kuona mbali, kupana wazo nzuri ama kudevelopea akili, hautaweza, hautatoka kwenye huko. Hao watu wakasema tutwale miti, tutwale shoka kwa wazee. Ni kusema aliona jirani ndio atamsaidia. Wakaenda wakaomba hiyo shoka. Maandiko yanasema wakawapatia vyombo, wakawapatia shoka ya kukata miti. Acha nikwambie pointi hapa. Huyu mtu mwenyewe anapatia shoka sio ndugu yao. Ni kusema nini? Mtu mwenyewe anaweza akakusaidia wewe, anaweza kuwa mtu mwingine mwenyewe hujui.
Amen.
Mungu anaweza akakuconnect na mtu anakusaidia.
Mhm.
Acha Mungu aconnect msaidizi moja kwako akusaidie wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulitoka mbali unakuja hapa, kama vile wana wa manabii walitoka mbali wanaenda karibu na Yordani. Mungu akawaconnect na ule mtu akawapatia shoka. Na wewe Mungu akuconnect na mzungu mmoja hapa akupatie shoka. Haleluya. Walipokamata shoka, Biblia inasema wakaanza kukata mti. Utusomee ile fazi.
Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti,
Samu mmoja wao alikuwa akikata ile boriti ya mti.
chuma cha shoka kikaanguka majini.
Oh,
Akalia akasema, ole wangu.
chuma ya shoka ikaanguka majini. Achia kwanza pale. Akalia. Haleluya.
Amina.
Amen.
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 Tuko connected. Chuma ya shoka ikaanguka majini. Ni kusema Mpini ilibakia. Shoka ikafanya nini? Ikaanguka majini. Hapa kuna jambo. Ni kusema nini? Alikuwa anakata mti juu shoka haezi rate kama ikakata mti eski inaweza kaende na ponyoka. Seke aliswata. Haleluya.
Amen.
Aliswata, shoka ikaponyoka ikaruka. Ni kusema alirate objectif. Sasa iko nakata, akarate objectif. Akakata pembeni, shoka inaruka akabakia na mpini. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanarate objectif yao. Sasa anafika hapa, vitu ambao alikuwa na waza, sasa alikuwa Afrika. Objectif ambao alikuwa naye unairate, Mungu akusaidie.
Amen.
Haleluya. Olia calculer point ile ya muti, akapiga pembeni. Shoka inaenda wapi? Akabakia na mupini na muti. Inaonekana nini? Inaonekana muti mupini ya shoka, banabakia miti mbili. Inaonekana walisema huyu chuma iko na tutesa, iko na tukata,
Mm.
tumutoke hapo. Haleluya.
Amen.
Chuma akawatoka. Acha niwaambie, chuma, shoka na mpini ya wapi iko ya maana?
Vyote ni vya maana.
Shoka ametoka, ameenda, ameanguka, anabakia na mpini, miti na muti. Nasema huyu iko natutesa, iko natukata, tumutoke hapo. Shoka anaanguka. Acha niwaambie pointi fulani hapa. Kuna shetani na kutosha vitu vya lazima.
Mm-hmm.
Mungu anaweza kupatia bote, anakupa bote, lakini unarate mariage,
Yes.
unakuwa tu wa kupakalaka tilo, bamekunyang'anya bwana. Haleluya.
Amen.
Bamekutosha kitu ya faida. Mungu anaweza kupatia diplome, unakuwa licencié, unakuwa na madiplome kubwa kubwa, me anakunyang'anya kazi shetani. Sema amen. Haleluya.
Ya Mungu.
Uko naye kwa nyumba, lakini shetani ananyang'anya mapenzi, kitu ya lazima. Shetani anawindaga kitu ya lazima, anakunyang'anya mapenzi na kunyumba mnakuwa sasa chui mbili, ni kwa makiana tu. Mtu akisema tu hivi unasikia kama anakuumiza kuroho, na wewe unatupa neno kubwa naye aumie. Mapenzi hakuna nyumbani. Unaona mtu anakuwa tu akisirika tu. Mnazaa watoto, watoto wanakuwa kama wakomando, habachekaki. Mtoto anakuwa tu juu mlimzaa katika kupigana na kuamakiana. Wanaanza mtoto atatoka iko na furaha.
Hapana.
Semeni amen.
Amen.
Shetani ananyang'anya kitu ya lazima kunyumba yako.
Mm-hmm.
Anaweza Mungu anakupatia akili hivi, lakini ananyang'anya bahati,
Amen.
chance anabeba. Sema amen.
Amen.
Vitu ya lazima Mungu alikupa, anasema acha basi nimbebe mtoto wangu Marekani juu apate kupanuka.
Mm.
Anakuleta hapa, akili yote banaitosha, unakuwa na reve tu hivi, lakini kampani ya ukosake. Sema amen.
Amen.
Shetani ni mjanja, mjue ile shetani ni mjanja, anaweza kunyang'anya kitu kia lazima, anaona shangaa.
Ni kweli.
Shoka ikanyang'anywa ikaanguka ndani ya maji, na ndio ilikuwa ya lazima. Sema Mungu anisaidie.
Amen.
Wewe alikunyang'anya nini?
Mungu anisaidie.
Ulinyang'anywa nini? Juu sisi wote tuko hapa Marekani, Mungu alitutosha quelque part. Pepea. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwenye analala pembeni yako mwamshe. Sema somo yaisha, tunaendelea. Namsha yule mwenye yako pembeni yako, mwamshe, mwamshe.
Somo ya
Amsha. Ay, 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 ay.
Chuma ikaanguka, akasema ole wangu, kwani nilikopa chuma. Kwa nini alilia? Alijua walimsaidia. Sasa wataenda kupana ripoti gani? Haleluya. Unajua majaribu inapokuja, panda tena kiwango kingine ya kuomba.
Mheshimiwa.
Panda kiwango ya kuomba. Akakimbia kwa baba yake ya kiroho Elisha. Shoka imeanguka. Wewe shida yako naelezeaka nani? Kimbilia kwanza baba ya kiroho, waambie niko na matatizo fulani, watakupa akili. Mungu aliwachagua juu akupatia akili. Amen.
Amen.
Akakimbilia Elisha, shoka ya watu imeanguka, baba unisaidie. Elisha akasema, wana wala Elisha hakujua kwenye ilianguka. Alijua yeye ni mtu wa kiroho, lakini balimuuliza juu aeleze shida na kozi, ilianguka namna gani na ilianza yeye ianguke na ilianguka wapi. Unawaza saa Mungu alikuja akamwambia Adamu uko wapi? Hakujaga kwenye iko.
Aliua.
Unaeleza shida yako juu akusaidie. Kilianguka wapi na juu ya nini? Kuna wanadamu wengi wanaanguka lakini hawajui koze gani na waangusha. Mtu mmoja hivi akafanya uzinifu. Nikamwambia sasa wewe ni kuangukaka tu. Sasa uniambie koze yenyewe na chaka unaanguka. Sema amen.
Amen.
Akasema mimi naangukaka juu siaoa, niko célibataire. Mimi naambia hiyo ndio koze.
Ay.
Bo, tufanye nguvu uowe. Tukafanya nguvu, tukafanya nguvu, akapata pesa ya kuoa, akaoa. Unisikilize. Haleluya.
Amen.
Alipooa akaendelea na kuanguka. Sasa tukasema koze iko nini? Ulituambia ya kwamba jua hauna mwanamke. Sasa Mungu amekupatia mwanamke, unaendelea kuanguka ni nini? Tutafute nini iko na acha wewe unaanguka. Akasema inaonekana ni mahewa ya kifamilia ama tamaa mingi tu. Haleluya.
Amen.
Inabidi kujua kitu gani inaacha wewe unaangukaka. Ndio maana Elisha alimwambia kilianguka wapi na juu ya nini kiliniponyoka.
Sababu.
Haleluya.
Amen.